Tunazisaka popote zilipo habari ili kukufikishia mwako kiganjani, wewe mtazamaji wa Alobo Vibes TV. Kwanza nitangulize salamu zangu popote ulipo. Nimeona si vyema nitafute Nandy wa Kempu ili tuyasikilize machache ambayo anayo kuhusiana na janga lililomkuta. Na ni baada ya Nandy wa Kempu kujiposti, nimekufutia voice note ambayo Nandy wa Kempu akiwa anaongea kuhusiana na swala nzima ilivyokuwa na ilivyokaa hadi kufikia kujiposti. Tumsikilize. Ulijisikiaje baada ya tukio hilo kukukuta?
Nilijisikia vibaya.
Ehe.
Inabidi nijisikie vibaya kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa sitegemei.
Mm.
Ulijisikiaje baada ya kuona hizo picha?
Moyo uliuma sana.
Mm.
Afu nilikaa sina amani.
Mm.
Yaani hata kuumwa ningeumwa.
Mm. Hata kuuma.
Ila sema kuna watu walikuwa wananipa moyo, wananishauri hivi, wewe sio kwanza. Kwa hiyo sina mawazo mengi sana.
Mm.
Shemeji yangu pia amenishauri sana, pia Aratoni ndo alikuwa mtu wa kwanza kunishauri.
Mm.
Na vipi Aratoni alikushaurije baada ya kuona video hizo?
Aratoni alishauria tu sijui Nandy, wewe usiwaze sana.
Mm.
Wewe sio mtu wa kwanza kufanya matukio kama na haya.
Mm.
Na ni kitu ambacho ulikuwa utegemei.
Mm.
Ndio maana yani siku hizi utakuja kupata pressure bure, tunakuja kupoteza bure. Cha msingi tu wewe utulie, wewe bado mtoto mdogo, kwanza mengine, ila hayo siweki kwenye moyo.
Sawa sawa.
Nikamwambia haya, asante, nashukuru sana. Wewe ndio mtu wa kwanza kunipa moyo. Afu akafuatisha nani, shemeji yangu.
Mm.
Watu wengi walinishauri, Mwaga Sombe pia alinishauri na alinipa moyo pia, mpaka mimi mwenyewe nikawa najisikia furaha.
Mm. Mm. Mm.
Na yale yote nikatoa kwenye moyo, kwenye akili kabisa nikatoa.
Unaweza ukatutajia mtu ambaye alisambaza picha zako?
Mimi namfahamu.
Mm.
Na naweza nikawatajia, ila sijui anaweza akaona yeye interview akajua kama mimi najua ni yeye, ila mimi hapa sitomtaja.
Eh.
Siku nyingine nikifanya jambo langu ndo nawaambia sasa.
Na kwa nini usintaje ili watu wakae wakijua kuwa dada Nandy alisambazwa na mtu fulani?
Sasa hapo tukashita, mimi sitaki, yani sitaki ajue.
Tungetamani kujua kama ulikuwa upo kwenye mahusiano na mtu huyo au vipi.
Mimi nilikuwa na mahusiano naye kitambo tu na nilimkataa kitambo sana, sijui kama ulikuwa mwezi wa ngapi ule.
Mm.
Sasa yeye akaenda akachukua vitu ambavyo havimuhusu, akaenda nasambaza kwa watu. Sijui kama ilikuwa ni ile anaona eti Nandy alinikataaga, na tena alikuwa anaongelea eti sijui Nandy anajikuta sina piskali. Wanasema sema yeye ndio piskali wa kambini, amezidi mabimdada wote wa kambini, eti yeye ni mzuri, sijui ana brandi sana kuwazidi, tunataka tumharibie jina kwanza.
Eh.
Ndio akaanza kuachia.
Na vipi, una lipi la kuambia hizo picha alizipataje pataje ili kufikia kwenye hatua ya kusambaza picha zako za utupu?
Picha ametoa kwenye simu ya mtu mwingine.
Wewe ndio ulikuwa umeziweka kwenye simu au?
Amna.
Mm.
Mimi nilikuwa na mchumba wangu wa Marekani.
Eh.
Hapo hapo hivyo tusikilize kuhusiana na mchumba wako wa Marekani. Ilikuwaje?
Mchumba wangu wa Marekani tulikuwa tunapendana.
Mhm.
Tunapendana. Sasa sijui kilichotuma yeye kikampeleka mpaka aanze kunani, akapigia marafiki zake wale wako Marekani. Mwingine mmoja yuko hapa Dar es Salaam.
Mm.
Akawapigia akashare screen. Sasa akaanza kuwaonesha. Sasa kuna mmoja hapa Dar es Salaam akaanza kunani kurekodi. Sasa hizo nani ndio zikabaki kwenye simu yake. Sasa kuna huyo mwingine kaka, huyo mkaka ambaye alikuwa ananitongoza mimi nikamkataa. Sasa kuna siku alikuwa anakunywa pombe.
Mm.
Sasa kuna huyo kaka ambaye alikuwa anarekodi akalewa.
Mm. Elewa.
Yeye kulewa ndio huyo mkaka mwingine ambaye alikuwa ananitongoza akachukua simu akamwambia, naomba simu yako, kuna nyimbo ambazo nimependa, umeona, naomba unipe nijirushie.
Mm. Mm. Mm.
Akachukua simu akaanza kujirushia.
Mm.
Akapekua pekua simu akaenda kutana na nini na hizo video na picha.
Mm.
Ndio akachukua akaweka kwenye simu yake. Sasa ndio akaanza kusema sijui nataka nimwaibishe Nandy, anajikuta sana sijui Nandy ya kempu, ananichukulia mtu mkubwa sana, sijui nini na nini, nataka nimwaibishe.
Mm.
Ndio hivyo akaanza kunani, kabla hajafanya hivyo mimi nilimpigia simu.
Mm.
Hakupokea. Nikamtumia audio nani WhatsApp. Nikamwambia hicho kitu ambacho nataka kufanya, usiende ukafanya mambo ambayo hayakuhusu. Tutakuja kufikishana mwisho. Mimi nilikosea nini mpaka uje ufanye mambo kama na sijui nafanya au nizidi hela, hela ninazo, sijui hauwezi ukanitishia kwa kitu chochote kile. Kama ni uchawi, sisi wote tunaujua, tunaweza na tunaweza tukauana. Nikamwambia haya, endelea, fanya hivyo unavyojisikia, ila mimi nikiona tu hauna bahati na mimi. Haya, huwezi ukanitishia, we bado mtoto mdogo sana. Nikamwambia haya. Baada ya siku 3 hivi watu ndo walianza kunipigia simu, sijui kwa nini ulifanya hivi, kwa nini ulifanya hivi. Mimi nikaanza kujiuliza nimefanya nini jamani, wakaanza kuniambia mara wengine sijui nini, maneno yakawa mengi sana. Ndio vitu vikapita hivyo mpaka sasa hivi mimi havipo tena kwenye akili yangu.
Vipi kuhusiana na mchumba wako wa Marekani, baada ya kuposti utupu wako bado upo naye?
Mimi siongei naye na siwezi nikaongea naye tena.
Sababu ni zipi za wewe kutokuongea naye?
Yaani siwezi nikaongea naye tena maana hasira nayo yaani imenifika mpaka hapo.
Akija akikwambia kuwa baby nisamee, nisamee, nahitaji turudiane, vipi unaweza kurudiana naye?
Amna, sio eti ananiambia turudiane. Mimi sijamwambia mimi nawe tuachane, ila nimwambia mimi na yaani sitaki mazoea na wewe. Nimemwambia sitaki shughuli na wewe kabisa. Maana nikamwambia yaani mimi usinitafute na mimi nisikutafute. Atabaki anaangalia status zangu, ana comment, ananipigia, sitopokea simu, na mpaka sasa hivi mimi siwasiliani naye.
Na nadhani tumefikia mwisho kabisa wa kipindi hichi hapa. Nimepiga mastori mengi sana Nandy wa Camp, nadhani umenisikiliza A to Z ilivyokuwa issue nzima. Una lipi la kumshauri hapo kwenye nafasi ya comment, wewe kama mtazamaji wa Alobo Vibes TV, mtazamaji wa sanaa ya hapa nyumbani kwetu, na una lipi la kumshauri kijana huyo ambaye aliyechukua utupu wa dada yetu na kumweka hadharani? Nadhani hapa ndo mwisho wa kipindi hichi hapa. Bye bye.